Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hey, jamani, mambo zenu, mambo zenu, habari zenu, siku nyingi, nawapenda jamani kabisa kutoka moyoni. Si Mungu alisema tupendane, sasa kwa nini tuchukiane eh? Karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Mimi naitwa Baby Mama, Instagram leo ni ya mama, Facebook leo ni ya mama. Tuna page yetu huko, tutaianzisha hivi karibuni pia. Karibuni sana. Sasa leo hii kabisa nataka tuongelee kwa nini wanaume wengi wanaenda kununua makahaba. Wafu wateja wa makahaba wengi ni waume za watu. Naelewa? Anakuta mwanaume anaamua tu kwenda ngoja tu niende nikanue kahaba. Kikubwa zaidi ambacho wanaume wanakifuata pale ni furaha, ni ubunifu wa mapenzi. Unaelewa? Ndio kubwa hasa ambalo wanaume wanaenda kuwanunua wale dada zetu. Si kwamba hii tamaduni ipo hata kwa wanawake sisi. Tusikie mwanaume akikwambia unajua napendaga kuinama, usinichukulie ni kahaba. Kwa hiyo tunaamini kwamba vitu vizuri vyote wanavyo makahaba. Ndio tunavyoamini yani kwamba sisi wasichana wastaarabu hatutakiwi kuweka vipozi nini nini. Kwa hiyo makahaba ndio wanaotakiwa faidi mapenzi. Maana wale wanajiachia, wale ndio wanaofaidi mapenzi. Si sisi. Ndio maana tunapoambiwa na waume zetu kwamba mimi nataka hivi, nataka mimi si kahaba, unaruka futi 100. Na kabla sijaendelea, nikiacha hiki kitu moyoni kinaweza kikaniua. Niachege ubuyu nisiutoe, unaweza ukaniua kabisa. Siku moja kuna mtu alinipigia simu akaanza kunihadisia matatizo ya nyumbani kwake. Sisemi kwamba nitakuwa natangaza matatizo ya mtu, lakini pia aliniomba niyasemee ili kama kuna watu ambao mnaweza mkachangia chochote mtachangia, lakini hata pia kujifunza, hasa wanawake. Yule baba aliniambia kwamba yeye kimafanikio yuko vizuri. Yuko vizuri, hataki mke wake afanye kazi. Anataka mke wake akae nyumbani, ajitengeneze kwa ajili tu maandalizi ya kumridhisha yeye na kumfurahisha. Ajabu iliyoje. Mwanamke yule wakifika kitandani anakuambia shida kubwa ya mke wangu. Tukifika kitandani ananiambia hivi, mwanamume anapenda sana kulamba huko chini. Kwa hiyo anamwambia mimi sitaki kulambwa. Upo? Anapenda pia kumnyonya kifua. Anamwambia mimi sitaki kunyonywa. Yaani ni kile kitu anamwambia ukitaka kufanya mapenzi na mimi, tunapofika kitandani, yeye anaweka tu miguu, ingiza, usinishike popote. Umeelewa vizuri? Anakwambia nimevumilia, nimevumilia, lakini naona kama nateseka. Sipati kile kitu ambacho mimi nakitaka. Unaelewa? Na ni kesi ya wanaume wengi ambayo inakuja kwangu ni kwamba wanawake wengi wamezoea kwamba kutoa staili moja kitandani. Staili ambayo wameipenda wao, kifo cha mende, kwamba ni rahisi kwao. Kwa hiyo hiyo kitu inachosha wanaume. Sasa hivi mitandao imekuwa ni kitu kingine ujue. Picha za ngono zimerushwa sana. Watu wanaangalia staili nyingi mbalimbali, mwanaume anavutiwa. Anatamani hata siku moja mke wake basi hata amshike na kifua. Hakuna. Mke ni kama vile mgogo, akifika ni kunyanyua he. Mwanaume utahangaika kama vile unachimba chumvi, utahangaika, ukimaliza wewe mwenyewe unalala. Hamna cha kusema pole mume wangu, asante, hakuna hiyo. Yaani ni kwamba kama vile huko chanzo cha wanaume wengi kwenda kununua machangudoa ni mapenzi ya ndani. Mapenzi ya ndani imekuwa gumzo, wanawake mlioolewa, gumzo kubwa mno. Mnachukulia ndoa ni kitu cha mazoea, kwamba huyu mwanaume wangu hawezi kunibadilikia, huyu mwanaume wangu ananipenda, kwa hiyo hawezi kunibadilikia. Kiasi kwamba ufikiri kwamba huyu mwanaume ipo siku atakutana na mtaalamu bingwa. Naelewa? Ubunifu wa kitanda, kitanda ndo kila kitu. Sasa kama mwanaume hafurahii pale, lazima kanunue changudoa. Si kwamba anaenda kununua changudoa kwa sababu eti ni mzuri, hapana. Anaenda kununua changudoa kwa sababu anataka kufurahi. Anataka style tofauti tofauti. Kwa mke wake hizo style hamna. Naelewa? Anataka achangamshwe. Kwa mke wake achangamshwi. Kwa wanawake wengi walioolewa wana kitu kasumba inaitwa aibu. Kasumba kujifanya wao ni wake bora sana, hawataki kuonekana malaya. Wanaamini kumpa mwanamume style tofauti tofauti ni umalaya. Wanaamini kwamba kumridhisha mwanaume, mwanaume atamuona malaya.
Sasa hizo zana zenu za kijinga mlizoziweka kwenye kichwa chenu, fikra mgando kama vile mafuta, hivyo vitu havipo. Mwanaume anataka raha. Mwanaume akikwambia mimi nataka hivi, fanya hata kama hutaki. Mpe mwanaume hata kama wewe hutaki, kwa sababu unavompa ndivyo unavyojiongezea kumbukumbu nzuri kwake. Na mwanaume ukimpa vizuri, hata kama hakupendi atakukumbuka tu. Yaani ipo siku utasema, ah, kweli nilikuwa simpendi yule, lakini hapo kidogo naanza kufikiria. Lakini mwanaume hamna unachompa, akitoka nje anaenda kulalama, ananisaliti, mwanaume mbaya. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hakuna mwanaume anaweza kuvumilia karaha, hakuna mwanaume anayeweza kuvumilia kutosheka kimapenzi. Ndio starehe yao hao watu. Sisi tuliumbwa kwa ajili ya kuja kuwafurahisha, si kuja kuwaliza. Hatukuumbwa sisi kuja kuteseka kwa matafuta hela. Haya ni majari, yani haya mengine ni mipango tu ya sisi wenyewe wanadamu, kwamba sasa hivi haki sawa na wanawake watafute maisha, lakini lengo la kutuumba sisi ni kwamba tuwatumikie wanaume, hasa kwenye kitu cha ndoa. Sasa hivi wimbi la wanaume wengi kuchepuka limekuwa kubwa, na chanzo kikubwa nakwambia mke wangu hajui mapenzi. Mwanaume anaweza kumpa mapenzi mpaka anakwambia mbona mimi mke wangu anipagi hivi, anajisahau, anakwambia mimi mke wangu anipagi hivi, yani hanipi hivi. Kwa hiyo matatizo au homa au pressure, nyinyi wanawake mnajisababishia wenyewe kwa hizo aibu zenu. Wale wanavaga vinguo vyao humu wakiwa na wapenzi wao. Wewe uko na mwanaume chumbani umevaa gauni kama hili langu, unafunika vizuri na nini, kwamba unafunika vizuri na mapaja yako yasionekane. Sasa mwanaume raha yake akuone vipaja vyako vya kuku avione. Unaelewa? Vitegetege vyako avione. Yaani akuone. Unajua unavyokaa kwa mwanaume unajiachia, kuna kitu unamtengenezea. Wewe utaona kama vile unajidhalilisha. Wanawake wengi tunaamini kumkalia mwanaume uchi ni kujidhalilisha. Lakini kumbe unavyomwekea mwanaume kumkalia vile uchi, kuna kitu unamtengenezea. Sometimes hata akiwa peke yake anamisi, angekuwepo huyu mtu hapa sasa hivi, angekuwa yuko hivi ananionyesha. Sijui unaeleweka. Sasa hii issue imekuwa ni issue ambayo wanawake wengi tumeshindwa kuitatua kwa kukosa tu uelewa wa mapenzi pengine, au ni aibu zilizotawala, au imani potofu za kusema tutaonekana sisi malaya. Sasa hivi mwanaume aliyesafiri, hasa wanaume ambao wameenda kikazi nje ya nchi, wengi wanadili na malaya. Wako malaya hawajipangi barabarani, wako malaya yuko ndani na simu yake, mtu simu yake ofisi. Sio unaeleweka kwamba mtu wewe mume wako anakupigia, mume mke wangu nionyeshe basi. Yaani unafunika vizuri, unaficha. Mwenzako akipigiwa, mke wangu nionyeshe, anaanzia hapa, atakuja hapa, atalamba kidole, hatafanya hivi, laki inaingia. Biashara. Sasa wewe unashindwa nini? Kwani wewe na yule mna utofauti gani? Saa zingine nyinyi wenyewe wanawake ndio mnawafukuza wanaume zenu ndani. Wote ni wale wale wanawake, ila nyinyi mnajifanya Mungu hapendi. Nishawahi kusikia kisa kingine, yaani kusimulie hiki tena nataka nikisahau na cha muhimu mno. Mimi kwenye hizi harakati zangu za kufanya hiki kitu, nishawahi kufanyaga kitu na mtu, unaelewa? Sasa wakati huo changamoto iliyokuwepo pale ni mke. Mke. Ukienda pale asubuhi kufanya kitu anakuambia, yaani unajua nina usingizi. Yaani alali. Mke hawezi kumpa mume wake penzi, anasali kwenye makanisa ya kilokole, anasema makanisa ya kilokole hayaruhusu kumhudumia mume wake. Tulichoka. Mimi mwenyewe kusema ukweli mtanisamee, lakini kwa wakati ule nilikuwa tunavunga. Hasa naogopa kuingilia mapenzi ya watu. Lakini kilio cha yule kaka anakuambia mimi sielewi. Wako miezi 6. Mwanaume anakuambia mimi la yangu ili mwanaume nifurahishe, mwanamke nifurahishe, ni lazima kwanza nifanyie massage, aninyonye vizuri, ndio nasikia la. Lakini mke wangu ananiambia yeye huko kwao ameambiwa hiki kitu ni mwiko. Sasa na mimi ndo la yangu tunyonyane. Mimi ninyonye na yeye aninyonye. Kwa hiyo unaikuta sisi sasa mpaka muda wa kulala unapishana. Ina maana mimi nikifika pale asubuhi, mwanaume anaingia kulala, mwanamke ndo anaamka. Sasa hiyo nyumba unafikiri inaendaje? Inafika kipindi hadi mimi mwenyewe kwa naambia aisee nakutamani. Yaani hivyo ni kitu cha kawaida kutamaniwa, msije mkaanza kufikiria vibaya. Ni kitu cha kawaida kwa mwanaume ambaye anafanyiwa vitu vingi na mke wake. Sasa umekuta kama hivyo. Kwa hiyo ulikuta ile ndoa ikaenda, mwanaume ameshindwa kuvumilia, akamwacha mke wake. Mke akaja kwangu akanieleza kwamba ameniacha, anataka mimi nimfanyie hivi. Nikamwambia ni haki yake kudai, ni mume wako, haki yake. Au mimi ya kanisani? Hapana. Mapenzi ni furaha.
Mfurahishane, sio tena mtu mwenzako anataka hiki wewe hutaki. Lazima wako anakuambia mimi nina hamu. Ni bora mwanaume ukamnyima chakula cha ugali wa kawaida, usimnyime mwanamke mwanaume sehemu kisambusa, usije ukamnyima hivyo. Mwache mwanaume aondomole aondomole aondomole, hicho achukui. Ukitoka unaingia bafuni unapiga maji papa kipya. Hawezi akasema eti anafanya mpaka anaondoka nacho. Hapana. Sasa kwa nini usimridhishe? Ha? Kama mwanaume anakwambia sasa hivi najisikia, subiri baba ananilia, si unajua nafua. Hamna. Sasa hivi najisikia, unajisikia we? Subiri nipige tu maji. Unaingia bafuni, Natoka, mletee mapozi mawili matatu, ngoma imeenda. Mwanaume lijari hanaga ujasiri kwa mtoto wa kike anayejua mapenzi. Hana ujasiri. Yaani kiasi kwamba hata kama umemkasirisha, lakini kama unaweza kubeba ile pati ya wale dada wanaopanga barabarani itakusaidia kuliko mwenzako umemkasirisha, wewe bado umevaa mgauni wako. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.